Naam, mimi naitwa Vido na hapa ninaripoti mahali ambapo palikuwa pakifanyika mkutano wa waandishi wa habari na Steve Nyerere ambaye ni msemaji wa Shirikisho la Muziki Tanzania. Sasa Bwana Steve leo bwana amezungumza na waandishi na miongoni mwa mambo makubwa ambayo amegusia ni hiyo nafasi. Kama wengi walitegemea angesema anajiuzuru, Steve amesema hajiuzuru, lakini pia ameeleza sababu za kutokufanya hivyo na endapo utafuatwa mchakato mwingine itakuwaje. Tumsikilize Steve hapa akifunguka.
Ndugu zangu, nimekuja hapa sio kujiuzulu, naendelea na kazi. Naendelea na kazi, niko vizuri na sijaanza kazi bado wanapuyanga. Je, nikianza itakuwa balaa. Hata ofisi sijakabidhiwa wala sijui iko wapi. Lakini nataka niwahakikishie katika uongozi wangu, kama tulikuwa tuna milioni 5, marafiki zangu wako tayari kusaidiana kutia hekalu kwa ajili ya tasnia ya muziki. Tuko tayari kuunia huu muziki na tuko tayari kusonga mbele, tuko tayari kushirikiana, na kama ikifika muda kweli nahitaji kuondoka, nitaondoka, lakini sio niondoke kwa kutenganisha watu. Niondoke kwa kuunganisha watu. Niache shirikisho la muziki likiwa na umoja wa kweli. Niko tayari kujiuzulu, lakini sio kwa kuondoka na watu. Narudia hapa, sitaki kuondoka na watu, nataka niwaache watu wakiwa na umoja wa kweli. Nataka nijiuzulu nikiwa nasema, Mungu, Mungu ulinipa nafasi hii, ona hawa niliowacha walivyoshikamana. Sitafuti baraka ya shetani, naitafuta baraka ya Mwenyezi Mungu ya kesho yangu. Sitaki kuwa kiburi. Nawashukuru wote walionitukana, nawapenda sana, maana mimi bila kutukanwa, chura bila kupigwa naenda haendi. Unaweza kukimbia tu bila anayekukimbiza, lazima uangalie nyuma, nakimbizwa na nani? Nawashukuru wale wote wanaoniunga mkono. Nawashukuru ndugu zangu kwa namna moja ama nyingine, tumesimama na nyinyi, marafiki zangu, waandishi wa habari, viongozi mbalimbali, tuungane kujenga nchi. Kama mwanashirikisho una hoja za msingi, nenda kwenye vyama vyako, toa mawazo yako, watayaleta kwenye bodi, watajadili, lakini sio kihunihuni ukasema unaweza kumtoa package. Nimetoa masaa 48, awaombe radhi wanamuziki, wataarabu, muziki wa dansi, reggae, kwaya pamoja, awaombe radhi na comedian wote.